Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Albamu ya Mzee Baba Future, tunafahamu kwamba siku kadhaa ambazo zimepita msanii huyu Future bana aliweza kudondosha album ambayo ilikuwa inaitwa I Never Liked You. So albamu hii hapa bana imeendelea kuvunja rekodi mbalimbali kutokana na mauzo ambayo imeweza kuyafanya katika wiki yake ya kwanza, na mpaka this time nakuletea news hii hapa bana, albamu hii hapa imeweza kuuza mauzo ya kopi 227,000 kwa wiki yake ya kwanza tu. So unaweza kuona ni kwa namna gani albamu hii hapa imeweza kufanya vizuri, lakini pia bana kwenye albamu hii hapa Mzee Baba Future aliweza kutoa ngoma 16, lakini baadaye aliweza kuongeza ngoma sita na kuweza kutimia ngoma 22. So albamu yake hii hapa ina ngoma 22 na tunafahamu moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hii hapa ni Waiting for You if I'm not mistaken. Ni ngoma ambayo ni kali na ni ngoma ambayo ameweza kuifanyia video, lakini pia kwenye ngoma hii hapa ameweza kutoa collaboration kwa msanii Drake pamoja na Tems kutoka kule Nigeria. Tumeweza kuona video yake ambayo imetoka na video yake mpaka this time bana imeweza kupata views nyingi nyingi sana tofauti na ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini pia matarajio ya wengi bana ilikuwa ni kumuona msanii Tems kutoka Nigeria kwenye video hii hapa na hakuweza kuwa pia, sijajua kwa nini hakuweza kuonekana and stuff like that, lakini hii inakuwa ni moja Tems anakuwa ni moja kati ya wasanii kutokea kule nchini Nigeria kuweza kufanya collaboration na msanii mkubwa kutoka Marekani. So tunafahamu kwamba Burna Boy, Wizkid na Davido ni wasanii ambao tayari wameshafanya collaboration kubwa na wasanii kutoka Marekani, na baada ya collaboration hizo bana, kilichobakia ni historia, kwa sababu tunafahamu kwamba Burna Boy ameweza kujaza arena mbalimbali na ameweza kuwa ni msanii mmoja kati ya wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika. Lakini pia kwa mzee baba Wizkid amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika na amekuwa ni msanii wa kwanza kuweza kulipwa malipo ya dola milioni 1 kwa kuweza kufanya show. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wasanii hawa baada ya kuweza kufanya collaboration na wasanii kutoka kule nchini Marekani imeweza kuwapa mileage kubwa na imeweza kuwafungulia njia kuweza kufanya kazi kubwa za kimataifa. So hiyo ni habari ambayo nitaka kukuzungumzia na nitaka kukudondoshia kuhusiana na album ya Mzee Baba Future, jinsi ambavyo imeweza kufanya vizuri kwenye mauzo ya wiki yake ya kwanza kuingizwa sokoni, na tunafahamu kwamba albamu hii hapa imeendelea kushika chati mbalimbali za album huko nchini Marekani, so inaendelea kufanya vizuri. Niandikie kwenye comment hapo nini ambacho unahisi kwamba wasanii wetu hapa Tanzania wanafeli, kwa sababu mpaka this time kuna baadhi ya wasanii ambao walituambia watadondoka na collab kutoka kwa walituambia kwamba watadondoka na collab kutoka walituambia kwamba watakuja na kolabo ambazo wamefanya na wasanii kutoka kule nchini Marekani, na mpaka this time bana tumeona kolabo hizo hapo ziko kimya. Lakini pia bana wasanii kutoka hapa Tanzania wameendelea kutoa album, lakini hatuoni album zao zikifanya vizuri tofauti na wasanii wengine kutoka Nigeria, kutoka kule nchini Ghana. Wao album zao bana zimeweza kufanya vizuri na zimeweza kuingia kwenye tuzo mbalimbali. Kwa mfano album ya Wizkid if I'm not mistaken ya Made in Nigeria iliweza kuingia kwenye tuzo za Grammy if I'm not mistaken ama Oscar, na haikuweza kushinda kutokana na vitu kama hivi hapo. So kwake ilikuwa ni mwanga mkubwa sana kuingia kwenye tuzo hizo. Wewe unadhani kwa sababu wasanii hapa Tanzania wameendelea kutoa album, unadhani kwa nini wanashindwa na album zao haziwezi kufanya vizuri na kuweza kuingizwa kwenye kushindana kwenye tuzo za kimataifa? Niandikia kwenye comment, pia nitaenjoy sana kusoma mawazo yako. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokola Brand CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.